Sasa tukio hili palikuweko jaribio la kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama tukirudi katika kauli inayopatikana katika Musnad Ahmad bin Hanbal, tunayozungumzia kwamba Mtume aliuliwa kwa sumu au aliuliwa, tuchukulie kauli hiyo, aliuliwa. Katika kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal kuna hadithi nambari 3617. Hadithi hii ambayo katika kitabu nilichotazama mimi iko katika kitabu kilichochapishwa na Darul Hadith kilichochapishwa Cairo, chapa ya kwanza, juzuu ya 8, hadithi nambari 3617. Hadathana Abu Muawiya hadathana Al-A'mash an Abdillah ibn Murra an Abil Ahwas an Abdillah ibn Mas'ud qala la an ahlifa billahi tis'a anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoandikwa, qutila qatlan ahabbu ilayya min an uhlifa wahida wa dhalika bi anna Allaha azza wa jalla ittakhadhahu nabiyya wa ja'alahu shahida. Hadithi hii iko kwenye Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal ambayo inasema isnaduhu sahih, kama ilivyofanyiwa na tahqiqi ya Ahmad Muhammad Shakir. Anasema ametokea Abu Muawiya kutoka kwa Al-A'mash, kutoka kwa Abdallah bin Murra, kutoka kwa Abil Ahwas, kutoka kwa Abdallah ibn Mas'ud. Abdallah ibn Mas'ud anasema mimi kuapa mara tisa, kuapa kiapo mara tisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliwa, mimi kiapo changu hicho ni bora kuliko kuapa mara moja. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu alimchagua mtume kama ni mtume, akamfanya yeye ndo mtume na akamjalia shahada, akamjalia kufa kishahidi. Sasa hadithi hii ambayo ni sahihi na ambayo ni sahihi kwa sharti vile vile ya Imam Muslim na kama alivyosahihisha Shu'aib al-Arnaut, na ambayo imetajwa katika Al-Musnad ya Shasi, Tabarani ameipokea, Al-Haythami katika Majma ameielezea, Al-Hakimu Nisaburi katika Mustadrak ala Sahihaini hadithi nambari 4395 katika Babul Maghazi Wasaraya, pia hali kadhalika ameelezea hadithi hii. Inatueleza kwamba Abdallah ibn Mas'ud anasema mtume aliuliwa, hakufa kifo cha kawaida.